Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nimesimama kufanya kazi moja, kazi nzuri iliyofanywa na taasisi yetu, chombo chetu cha Takukuru katika kufuatilia mali mbalimbali ambazo zilikuwa zimeingia katika mikono ya watu. Yako magari ambayo wamefanikiwa kuyarejesha mikononi mwa wahusika, magari ambayo tayari yalikuwa yameshaporwa katika misingi ya dhuluma.
Katika operation ya ufuatiliaji wa mikopo Umiza, tulifanikiwa kukamata gari lenye namba ya usajili T 311 DDF aina ya Nissan Serena iliyokuwa mali ya mwalimu mstaafu Bi Hadija Nasolo Mazola aliyekopa kiasi cha shilingi milioni 2 mwaka 2017 kutoka kwa mkopeshaji wa mikopo Bamiza au Miza Bwana Michael Wilson Sanga mwaka huu 2017. Lakini mama huyu aliweza kurejesha shilingi milioni 4 mwaka huo huo, na mara baada ya kurejesha fedha hizo kwa mkopeshaji huyo alielezwa kuwa deni lake lilikuwa limefikia shilingi milioni 12.
Nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru sana hii serikali ya Rais Pombe John Magufuli kwa kuunda chombo hiki cha Takukuru ambacho kinatutetea sisi wanyonge. Pia namshukuru hata mkuu wa mkoa kwa kufanya hii Iringa ikawa mpya, manake tumeteseka sana. Na washukuru wafanyakazi wa Takukuru. Hakika wafanyakazi hawa, mkuu wa mkoa, wafanyakazi hawa wanafanya kazi kwa upendo mkubwa sana. Sina zaidi ya kushukuru, na ingebidi Rais huyu Magufuli tusiunde uchaguzi wake, hakika apite moja kwa moja, kusio na uchaguzi wa rais. Ndugu mkuu wa mkoa, rais apite moja kwa moja, tuchague tu wabunge na madiwani sana. Nasema asante sana kwa kuwa nyie ni watu wa Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante.
Mimi nimshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu swala hili lilianza siku nyingi kidogo, lakini sehemu kubwa nilipokuwa nikitafuta msaada nilikuwa sipati, lakini baada ya kufikia kwenye hatua za mkuu wa mkoa na kushirikiana na watu wa Takukuru, nadhani wamefanya kazi kubwa sana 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 sana. Nawashukuru sana. Asante.
Serikali yenu ipo inafanya kazi, vyombo vyetu vinafanya kazi, na wanahabari mtusaidie. Wananchi kama hao tunawahitaji sana, kwa sababu sisi ndio wajibu wetu kuwasaidia kutenda haki. Ni wajibu wetu kuwasaidia kupata mali ambazo zimechukuliwa kinyume cha taratibu.